Karibu kama wewe ni mara yako ya kwanza kwenye media hii, na kusi subscribe, like, share kwa marafiki. Joe Biden ambaye ni rais wa huko Marekani pamoja na Xi Jinping wa China wameushangaza ulimwengu kweli kweli. Kati ya mataifa ambayo yalikuwa kwenye uhasama wa muda mrefu hasa kwenye eneo la kiuchumi pamoja na siasa ni China pamoja na Marekani. Na Marekani imeshawahi kutoa maonyo makubwa sana yakilenga China, ikiwa ni lengo la kuiambia China iachane mara moja na kisiwa cha Taiwan ili Taiwan ibaki na jitawala. Na mwisho wa siku Marekani alichoweza kukiamlia ni kuambiwa wazi ya kwamba achana na masuala ya kitaifa yanayoihusu taifa la China. Na mgogoro mwingine mzito ulioikumba China na Marekani ni ule uliogusa vita vya Urusi pamoja na Ukraine, ikionekana ya kwamba China hataki kabisa kuweza kumwekea vikwazo Urusi, akilazimishwa na Marekani kuweza kukubali chochote kile ambacho labda kingeweza kuifanya Urusi iachane mara moja na kufanya mashambulizi katika taifa la Ukraine. Na kilichoishangaza dunia ni kile ambacho kimefanywa na nchi hizi mbili baada ya kuweza kukutana katika taifa la Indonesia kama sehemu ya kuweza kufanya mijadala ya kuweza kukabiliana na migogoro inayowakumba. Rais Xi Jinping wa China lakini Joe Biden wa Marekani wamefanya majadiliano tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, lengo likiwa ni kuondoa migogoro inayowasibu na kutengeneza mazingira mazuri ya mataifa hayo kuhusiana kijamii, kisiasa na kiuchumi. Al Jazeera, Times Now pamoja na Crux ni vyanzo vya habari hii. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.